In the name of Jesus this morning, Father, we thank you for your grace. Thank you for your greatest love. That in that love, Father, we found their grace. And in that grace, we found their mercy. Oh, Father, and in that mercy, we found there the forgiveness of sins. Oh, Father, and in that forgiveness of sins, Father, we became your children. We became your children, our Father. We thank you for this more and great grace. Father, we thank you. Thank you for this time because you're ready to talk to everybody now in the name of Jesus. Asante Bwana mabwana kwa sababu utasema nasi tena kwa utukufu wako ulio mwingi na mkuu sana Bwana. Wewe peke yako ndio unayestahili na tunakupa utukufu wote na heshima zote. Kwa Bwana hakuna na wala hatawahi kutokea aliye kama wewe, e Bwana. Peke yako unastahili utukufu na sifa na heshima. And Father, we glorify your holy name in the name of Jesus. Our Father, we thank you for this time because you are going to talk to everybody in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You're worthy, Lord Jesus. Amen. Welcome again, brother and sister. Hallelujah. Brethren, it's good to meet you again this time. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake sana sana kwa sababu ya wema na fadhili zake. In the name of Jesus. Hallelujah sana, hallelujah sana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumekuwa tukiendelea na mfululizo kwa muda mrefu sasa, maybe zaidi ya mwezi mzima tumekuwa tukiendelea na mfululizo ambao Roho Mtakatifu alitupatia katika ila yale maneno au kanuni ambazo Yesu anawafundisha ama anatufundisha, wanazungumza na wanafunzi anapowaambia ninyi salini hivi. Ninyi anasema msifanane na mataifa, bali ninyi salini hivi, anasema. Na nikaeleza nikasema, anaposema msifanane na mataifa kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anayajua mahitaji yenu kabla hamjamwomba, basi angeishia hapo, lakini anasema bali ninyi salini hivi. This is to say, anahitaji kuona tunaomba, lakini kwenye kuomba kwetu vipaumbele vyetu visiwe ni habari ya mambo ya mwilini. Ngoja niseme hii, Yesu anapoizungumza ile ambayo sisi tunaita sala ya Bwana, naomba uwe makini vizuri hapa tafadhali, tuweze kwenda pamoja vizuri katika jina la Yesu. Nasema hivi, Yesu anapozungumza haya maneno ambayo sisi tumeyaita sala ya Bwana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6:9 kuendelea, lakini sisi tulianzia mstari wa 7 kuendelea pale, hasasa mstari wa 8 anasema kwa maana wao hudhani kwamba kwa maneno yao kuwa mengi watasikiwa. Anasema lakini ninyi msifanane na hao, kwa sababu Baba yenu anayajua mahitaji yenu hata kabla hamjamuomba. Lakini sasa kama anajua mahitaji yetu kabla hatujamuomba, this is to say we don't need to pray. Hatuhitajiki kufanyaje? Kuomba, kwa sababu anajua mahitaji yetu. Si ni kweli? Yes, but anaongeza hapa mbele anasema bali ninyi salini hivi. This is to say, sio kwamba anasema msiombe, sio kwamba anasema hamna haja ya kuomba. No, ila ninachokizungumza ni kwamba kuna kanuni ambazo nataka mzizingatie. Kuna mambo ambayo nataka yawe vipaumbele kwenye maombi yenu, na mambo hayo ni haya mambo yale ambayo tumeangalia 7. Jambo la kwanza anasema Baba yetu, bali ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Nikaeleza nikasema hivi, anaposema Baba yetu uliye mbinguni ni kusema kwenye maombi yenu kipaumbele chenu cha kwanza, tafuteni, ombeni maombi ya kimatengenezo. Maombi yenu leo ni maombi ya kimatengenezo. Tafuteni kutengeneza mahusiano yenu na Baba, tengenezeni mahusiano yenu na Mungu yakae vizuri, ule ushirika na Mungu asiishie kuwa Mungu, awe Baba kwenu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kila kitu, kwa sababu ndiye muumbaji, ni Mungu wa kila kitu, lakini si baba wa kila mtu. Ngoja nirudie tena, ni Mungu wa kila kitu, lakini sio baba wa kila mtu, kwa sababu aliye ambaye atakuwa kwake baba ni yule ambaye amekubali kuwa mtoto. Kuwa mtoto maana yake amekubali kuwa mtu mnyenyekevu kwake, amekubali kuishi kwa kumsikiliza na kufuata maelekezo yake. Amen. So anasema Baba yetu uliye mbinguni, tafuteni kwanza Mungu awe baba kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Na nikaeleza nikasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Ninasema anasema uwezo mahali pengine kwenye Kiswahili, na kwenye Biblia ya Kizungu kuna ambayo anasema power na kuna ambayo zinasema right, right to become, haki ya kuwa mwana, haki ya kuwa mtoto. Aliitoa hiyo. Sasa hiyo haki manake ni kwamba ndio tunayetumia kuomba maombi ya kimatengenezo, sisi tuwe watoto kwake. Amen. Asifiwe Yesu. Haleluya. Na namba 2, kanuni ya pili au kipaumbele cha pili, anasema hivi: katika kusali kwenu kipaumbele kingine semeni hivi kwamba jina lako litukuzwe. Maana ya jina lako litukuzwe ni kwa, nikaeleza nikasema maana yake tuwe wanyenyekevu kwake, kila kitu ni yeye anafanya na kwa utukufu wake tuishi akitukuzwa yeye, tuishi kwa unyenyekevu, tuache kiburi. Tusiwe watu wenye kiburi, maana yake tutafute yale maombi yetu ya kimatengenezo, tuombe Mungu atuondolee kabisa aina yoyote na chembe chembe zozote za kiburi na majivuno ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 3 anasema ufalme wako uje. Nikasema hapo sema ufalme wako uje, maana yake tuishi kwa kuwa yeye amekuwa baba na sisi ni wanyenyekevu kwake, tuishi kwa kumsikiliza, tuishi kwa kutawaliwa na yeye, awe kiongozi mkuu, awe kiongozi wa maisha yetu, awe Bwana Yesu. Na atukuzwe sana. Ndio maana yake. Kanuni ya 4 ama kipaumbele cha 4 anasema mapenzi yako yatimizwe. Nikasema tafuta duniani humu kuliishi kusudi la Mungu, na nikaeleza kusudi la Mungu ni lipi. Kusudi la Mungu ni kila kitu ambacho cha kimungu unasikia kukifanya mara kwa mara, unasikia msukumo, fanya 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 fanya, hata kama umejizuia kwa miaka mingapi, but leo jua ya kwamba hilo ndilo kusudi la Mungu la wewe kuwekwa wapi duniani. So ni muhimu sana ukalizingatia, uliishi. Mara nilieleza nikasema kulikimbia kusudi la Mungu kunamfanya mtu aingize maisha yake kwenye tumbo la samaki, abanwe kule. Utakuta maisha yako hayaendi kwa sababu huwezi kumkimbia Mungu. Yona anasema I'm going to Tarshish, siendi tena Ninawi, nimekataa. Analipa nauli ya kwenda Tarshish, alafu bahari inachafuka. Nikasema kwa sababu Mungu ana watumishi wengi. Kuna wakati Mungu anamtumia shetani kama umbwa ya kufukuzia watu kwake, awarudishe watu kwa Mungu. Yesu na atusaidie sana. So hivi ndivyo ilivyokuwa. Na namba 5 anasema hivi, anasema anaeleza pale vizuri, naomba nisome hiyo anaposema yes. Namba 5 anasema utupe leo riziki yetu. Nikasema pamoja na hayo yote tuwe na muda wa kufanya kazi. Watu tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake. Usiishi kwa kutegemea mtu mwingine, kwa sababu ukiishi kwa kuwategemea, kwa mfano wewe ni mtumishi unategemea washirika, utashindwa kuwakemea, utashindwa kukemea dhambi yao, utashindwa kuwakemea. Mtu anapokuwa yeye ndiye unamtegemea, unakuwa na hofu kwamba ni kama, yani unapojaribu kushindana naye, unapojaribu kumkemea, ni kama wajikaba koo mwenyewe ujiue, kwa sababu ni yeye ndiye anakuletea. Sasa fanya kazi kama una uwezo wa kufanya kazi, usitegemee tu mimi nimeitwa, wewe umeitwa, ni kweli. Fanya na kazi. Mungu hajakuzuia kufanya kazi. Yesu na atusaidie, unless otherwise kama Mungu amekuzuia kufanya kazi. Lakini namba 6 tukaona pale anaposema utusamehe deni zetu. Deni zetu, maana nikasema maana yake tuwe watu wa kutokujihesabia haki, tuwe watu ambao hatujihesabii haki, hatujikinai, ni watu wa kutafuta kujitakasa kila wakati. Maana Biblia inaeleza kwamba kila mwenye tumaini la kuingia mbingu hujitakasa. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. So namba 7 tukaangalia tukasema kama na sisi tunavyo wasamehe wadeni wetu. Nikasema hivi kwamba kama vile ambavyo tunasamehewa na Mungu, tutafute kuwa na amani na watu wote. Na tulisoma pia Waebrania 12:14. Bwana Yesu asifiwe. So huu ni mfululizo ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Watu wanadhani au wanafikiri na wamekuwa wakisema hivyo na kufundishana kwamba hii ni sala ya Bwana, lakini naomba ujue kwamba sala ya Bwana ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:1 mpaka mwisho. Lakini Yesu alifundisha hizi zikiwa ni kanuni au ni vipaumbele ambavyo anataka sisi tuviishi.
Kwa nini? Tukiviishi ndio tutakuwa tokeo la kazi ya nini? Kazi ya msalaba. Sasa tokeo la kazi ya msalaba, mtu ambaye ni tokeo la kazi ya msalaba, yeye ni mtu maalum, na kama ni mtu maalum anapaswa kuishi kimaalum, no matter level ya maisha alionayo, level ya kiuchumi, level ya elimu alionayo, no, lakini anapaswa kuishi kimaalum. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kuishi kimaalum tunakomaanisha ni kipi? Mtu maalum ambaye ni tokeo la kazi ya msalaba, huyo anaishi kimaalum. Na kuishi kimaalum ni vipi? Ni kuishi kwa kusikiliza au kwa kuuliza, kusikiliza na kutekeleza. Ngoja nirudie tena, mtu ambaye ni maalum, ambaye ni tokeo la kazi ya msalaba, ndiye mtu maalum. Huyo anaishije? Kuishi kimaalum ni hivi: kuishi kwa kuuliza kwa Bwana, kusikiliza, ukishasikia kutekeleza kile alichokisema. Acha kuishi kwa maamuzi na matakwa yako. Yesu atusaidie sana, kwa sababu tofauti na hivyo utakuwa wewe unajidhania kuwa ni maalum, lakini sio maalum. Sasa watu ambao ni maalum, they have been directed by God himself. Haleluya, wamekuwa wakiongozwa na Mungu. Nje na hapo hakuna umaalum. Yesu na atusaidie sana. Let's read from the book of Daniel. Daniel verses, just because of time, let's read from verses 2. Hallelujah. Biblia inasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Atusaidie Mwokozi Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu hapa linazungumza, anasema sorry. Sorry. Anaeleza, anasema Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la Mungu hapa linasema hivi kwamba wakati fulani Mungu aliwahi kumtia mfalme wa Yuda mmojawapo anaitwa Yehoyakimu, akamtia mikononi mwa Nebukadreza mfalme wa Ukaldayo au Shinari. Bwana Yesu asifiwe. Akamtia mikononi mwake, manake alimwamsha Nebukadreza akaja kupigana na Yehoyakimu, na Mungu akaamua kumdhoofisha Yehoyakimu, maana nguvu ya Israeli, nguvu yetu ni Mungu. Akaacha akatekwa na vitu vikaenda. Yesu na atusaidie sana. Akachukuliwa. Kuna jambo nataka uone hapa. Narudia tena, watu maalum ni watu ambao ni matokeo ya kazi ya msalaba. Na watu ambao ni matokeo ya kazi ya msalaba wamebeba hizo kanuni ambazo tumeziangalia hapo saba. Ndio maisha yao. Hayo ndio maisha yao. Na hao watu hao kuishi kimaalum ni kuuliza kwa Bwana, kusikiliza na kutekeleza ulichoambiwa. Yesu asifiwe. So acha tuendelee hapa kidogo. Angalia mstari wa 4, mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Unasikia? Wa uzao wa kifalme, sio watu ili mradi, no, watu maalum wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuvi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Can you understand? When the devil want to destroy your life, wakati shetani anataka kuyaharibu maisha yako, anataka kuharibu umaalumu wako, kabla hajafanya kazi nyingine, naomba ushike hii vizuri, kabla hajafanya jambo jingine lolote, shetani wakati anataka kuyaharibu maisha yako, wakati anataka kukuteka uwe wa kwake na kuyaharibu maisha yako, Kabla ya jambo jingine lolote, my sister, anaushughulikia ufahamu wako kwanza. Wanasema si kama unaelewa vizuri. Yaani before afanye jambo lolote kwa maisha yako, anaushughulikia kwanza ufahamu wako. Kwa sababu anajua aki corrupt au ufahamu wako ukiwa collapse, ukicollapse, ukiharibika, akiufahamu na akifanikiwa kuuteka ufahamu wako, anajua kabisa obvious amekupata. Kwa sababu nilisema hivyo, mambo yote mazuri na mabaya ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mwanadamu yanaanzia kwenye ufahamu. Let me say this again. Let me say this again. Anasema hivi, nasema hivi, na uelewe. Mambo yote mazuri au mabaya kwenye maisha, kwenye moyo wako wewe mwanadamu yeyote, hata angekuwa ni rais wa nchi fulani duniani, ili mradi ni binadamu, mambo yote mazuri au mabaya yameanzia kwenye ufahamu wake. So when you protect your komwe, when you protect your head, your brain, your mindset, you are free. Hallelujah. Let me say it again. When you protect your mind, you are safe. Usipolinda ufahamu wako, hauko salama. And how can you protect your mind? Is being with God in your mind. Maana anasema kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, hapo ndipo Mungu alipowaacha, na alipowaacha Biblia inasema walifuata akili zao ambazo hazifai. Nini kilichotokea baada ya kufuata akili? Matokeo ya kufuata akili zao ni kufanya yasiyowapasa. Yesu atusaidie sana jamani, Yesu atusaidie sana. So it's very, very important, my brother or my sister. Yes, we have to know this. Ufahamu wako ndio unawindwa kwanza kabla ya mwili wako, ndio unawindwa kwanza kabla ya moyo wako. Ufahamu wako ndio unawindwa kwanza kabla ya kiroho chako, kabla ya maisha yako ya rohoni, unawindwa kwanza ufahamu wako. Retemanda rakapo. Very important to understand this. My brother, if you want to be safe spiritually, yes, you need to protect your mind. Yes. Uwe na Mungu katika fahamu zako. Atusaidie Mwokozi, mfalme na mwamba na nguvu zetu Yesu Kristo aliye hai. Haleluya sana. So, hapa mfalme Nebukadneza anatoa oda. Yes, Nebukadneza ordered Ashpenaz kuchukua watu maalum. Kitu cha kwanza, ili kuondoa umaalumu wao, kuanza kushughulikia ule umaalumu wao, wafundishwe kwanza elimu na lugha ya Kikaldayo. Kama kuna mtu anaelewa, rakanda rabashaka. Nasema hivi, yani kitu cha kwanza, ili ule umaalumu wao uondolewe, wafundishwe kwanza elimu na lugha ya Wakaldayo, maana bila hivyo hawawezi kuondolewa ule umaalumu wao. Hey. Haleluya. Sikia wewe katika jina la Yesu ya kwamba kama ufahamu wako haujashughulikiwa, moyo wako hauwezi kupatikana. Kama ufahamu wako haujashughulikiwa, maisha yako ya rohoni hayawezi kupatikana. Kama ufahamu wako haujashughulikiwa, maisha yako hayawezi kutekwa. Rakapa yandarabushak. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Hebu pata kuelewa katika jina la Yesu. Yes. Pata kuelewa katika jina la Yesu. This is very important, my brother. Muhimu sana hii katika jina la Yesu. Unaona? Oda ya mfalme, agizo la mfalme ni kwamba kabla ya mambo yote kufanyika kwa hao watu wa uzao wa kifalme na kiungwana, kabla ya jambo lolote kufanyika kwenye ufahamu, kwenye maisha yao, kabla ya jambo lolote kuondoa ule umaalumu wao, kitu cha kwanza Kabisa, shughulikieni ufahamu wao, wafundisheni elimu na lugha ya Kikaldayo. Hapo ndio tutaweza kuwapata. Yesu na atusaidie sana. Nasema Yesu na atusaidie. Nirudie tena, muhimu sana kuwa makini. Watu maisha yanaharibiwa, yanaharibiwa. Angalia sasa hivi dunia imejaa vitu vingi vichafu sana, na moja kati ya vitu vinapatikana kirahisi kwenye social medias ni mambo mabaya, mambo maovu, na hata walio wengi wana scroll down wakikutana na jumbe nzuri za kimungu, jumbe nzuri za mafundisho, lakini zile za hovyo, vitu vya ajabu, pornography, watu wanalipa hela kuangalia. Ai, come on. Can you understand? Wakati unapokutana na mambo mabaya kwenye social medias, kwenye mahali popote pale unakutana na hizo vitu za hovyo, unatembea unakutana wanawake wanatembea nusu uchi, hapo ni ufahamu wako unashughulikiwa, brother. Ufahamu wako unashughulikiwa. Unatembea hapa na hapa tu unakutana mambo ya hovyo hovyo. Dada yangu, haya mambo unayoambiwa ya hovyo hovyo, haya mambo unayoambiwa, elewa, ufahamu wako unashughulikiwa. Nisikilizeni wapendwa, angalia, before the devil, kabla shetani hajamteka Hawa, anaitwa Eva, kabla shetani hajafanya hiyo kazi, alichokifanya kabla hajampata, aliushughulikia kwanza ufahamu wa Hawa. Oh, aliushughulikia kwanza kwa maneno yake, akaingiza elimu ya ovyo, elimu ya dhambi, elimu ya uovu dhidi ya Mungu, akaingiza ndani ya Hawa. Ile elimu ilipoingia ndani ya Hawa, nini kinatokea? Hawa akaharibika, ufahamu wake umeharibika na maisha yake yameharibika. Sikia, tazama hii. Watu wengi hasasa vijana, anatoka kwao very humble, very polite, very clean, anaenda chuoni, anafika chuoni anakutana na group, anakutana na kundi baya la kishetani. Naweza kumwambia na wewe bana, na wewe ni mshamba bana, wewe bana Mary mshamba bana, wewe Mary mshamba, unavaje manguo yako marefu marefu hapa kama padre? Ha. Navaje manguo marefu haya, utafikiri umevaa majoho, gauni gani kama joho? Hebu ile sketi hebu iangalie mpaka inaburuza chini, uone kero. Kwanza una mguu mzuri. Elimu mbaya. Elewa, unapokutana na marafiki hao, elewa huyo ni aspenazi huyo. Kuna watu wanaishi na maspenazi kwenye maisha yao. Ngoja niseme na wewe uelewe, kuna watu wanaishi na maspenazi, kuna watu wanaishi na maspenazi waliopewa oda na Nebukadneza ya kuharibu watu maalum. Erekeposekerianda. Sikia mwana wa Mungu na wewe, kuna watu wamepewa oda, kuna maspenazi unaishi nao. Hawa maspenazi wamepewa oda ya kuharibu maalumu wako. Kitu cha kwanza, wanakuingizia elimu mbaya ya dunia, wanacheza na ufahamu wako, wanauharibu ufahamu wako kwanza, wanaushughulikia. Wewe mwanaume gani? Shamba kweli kweli, angalia, huna hata demu, huendi club, hunywi pombe, ufahamu wako unashughulikiwa. Ukutana huyo elewa, umekutana na aspenazi, toroka, weka mguu. Sikia, dhambi zingine hazihitaji ukemee, dhambi zingine ni za kukimbia, na zilizo nyingi ni kukimbia. Ah, unajua sasa ni rafiki yangu namsindikiza. Unamsindikiza wapi? Club unamsindikiza atiba ukae meza moja na yeye anakunywa pombe, mimi nitakunywa tu soda, unakaa naye? Biblia inaeleza hapana shirika kati ya nuru na giza. Huo rafiki kati yako wewe na mlevi umeutoa wapi? Na kuuliza umeutoa wapi wewe urafiki wako na huyo mpiga gongo huyo umeutoa wapi? Urafiki wako na huyo kahaba umeutoa wapi?
Ni rafiki yangu, ana mwanaume wake namsindikiza tu mpaka pale getini. Nenda kamuulize Yehoshafati alipomsaidia Ahabu nini kilimpata. Na wewe ukiendelea kufanya hivyo, tazama mkono wa Bwana utakuwa juu yako, takushughulikia. We makini sana. Naomba uikamate vizuri mpendwa, nisikilize, narudia tena. Watu wanaishi na mashpenazi kwenye maisha yao, kwa hiyo ufahamu wao unaharibiwa, unashughulikiwa bila wao wenyewe kujua kwamba wanashughulikiwa. Yesu na atusaidie zaidi sana. So ni muhimu sana ukajua, wewe umekutana na rafiki anakushauri na wewe kuwa tu na boyfriend bwana, si anakusaidia tu, anakusaidia, kwani lazima mfanye chochote? Nisikilize, nisikilize, hakuna vile una sumaku inaweza kukaa na chuma isinasane, haiwezekani. Nisikilize, yani ili kuepuka dhambi ya zinaa ni mguu. Hey, ulize magoti yako, nilipokunywa supu kwani nilikunyima? Basi tembea na mbele, kwani nitakufa ukiona? Nitafanya dhambi ukiona wewe magoti? Toroka! Yaulize magoti yako na uyape amri ya kwenda. Yesu na atusaidie sana. Unakaa na Ashpenazi. Kwa nini unakaa na Ashpenazi? Tangu umekutana huyo Ashpenazi, towashi wa mfalme Nebukadreza, mtumishi wa adui shetani, mjumbe wa kuzimu huyo anayekufundisha dhambi, tangu umeanza kukaa naye na kuuliza umeongezeka au umepungua kwa Mungu? Na kuuliza umeongezeka au umepungua kwa Mungu? Huenda unaona kwa sababu umeongezeka kifedha, unapata hela, ukadhani ni kitu cha maana. Nisikilize, jehanamu inakungoja. Ni heri achana huyo Ashpenazi, anakuharibu. Sababu wanaoshughulikiwa wote ni watu maalum. So just be very, very careful. Na Mungu akupe hii neema katika jina la Yesu. Mungu na akupe hii neema katika jina la Yesu. Muhimu sana ikushika. Unakaa na Ashpenazi na wewe hujui amepewa oda ya kukuharibu. Oda aliyopewa ni kama nzuri tu, yaani nakuja kama nzuri tu. Ametuma rafiki yako, mpelekee fulani bwana hii hela pamoja na hii zawadi hapa, usifungue, mpelekee. Mpelekee tu, mwambie namsalimia. Na wewe kwa kiherehere chako kuona nyumbani kwenu hamna hela, ulikuwa hujapataga laki, unafurahia kweli, jamani, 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 endelea jamani, huku unauawa, huku unaharibika. Ina maana wewe thamani yako ni laki, thamani yako ni milioni. Wewe utanunuliwa kwa pesa ngapi wewe? Huwezi kununuliwa kwa hela yoyote wewe, thamani yako ni kubwa. Open up your komwe. Oh Father in heaven, we praise your holy name this morning again, oh Father. Thank you for this time you gave us. Thank you for the message. When you are ajabu sana Yesu. You are so wonderful, Jesus. Yes. Very, very wonderful. Wewe ufananishwe Bwana. Asante kwa neema yako ya pekee. Asante kwa fadhili zako mfalme wa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu mwaminifu, mtakatifu, uketie patakatifu sana. Asante kwa majira, wakati na saa hii tena asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Ninakuomba Bwana wangu na Baba yangu, huenda tumeishi na mashpenazi huku tukiwavumilia. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana Yesu. Tunakuomba utusamehe Bwana, tunakuomba utusamehe Mfalme. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuomba utusamehe. Baba yetu, tunakuomba tusafishe. Baba, tunakuomba ukatuondolee kabisa Bwana kila namna ya dhambi, mfalme wetu.
Tuondolee kabisa Bwana kila dhambi katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ngali mbele zako wakati, saa, dakika, majira na muda huu, tunakuomba utuondolee Bwana pale ambako tumekuwa tusiojielewa, tumekaa na mashpenazi. Baba tusamehe, Baba tusafishe, Baba tuoshe kabisa Mfalme, katika muda, saa, dakika na masaa haya Mfalme, tunaomba neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tumekuja kwako Mfalme mtakatifu Mungu wetu, ketie patakatifu sana. Baba, tunakuomba ukatutengeneze Bwana, tukawe tokeo la kazi ya msalaba. Mungu mwenye haki, e Bwana mabwana, tunakuomba ukatupe kuwa tokeo la kazi ya msalaba e Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunakuomba e Bwana ukatupe neema, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu Bwana. Baba, tunakuomba ukatupe neema, mfalme wa utukufu, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, mwenye nguvu na uweza, Yesu nakuomba ukatutengeneze Mfalme, wala Bwana usituhurumie, lakini Baba tutengeneze kabisa. Kutuhurumia e Bwana iwe ni kule kututengeneza Mfalme, katika jina la Yesu. Hata kama kwenye kututengeneza kutakuwa na maumivu ni sawa, lakini e Bwana wangu wala usiache, tutengeneze Bwana, ukatupe kuwa kile ambacho unakitaka wewe, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba e Bwana Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Jehova, nalihimidiwe jina takatifu la kwako Mfalme. Nani aliye kama wewe Bwana wangu? Tunakuhitaji tena Bwana katika alfajiri ya leo, ukatufanyie matengenezo e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, nani mwingine atalingana na wewe? Nani mwingine atatoshana na wewe e Bwana? Wewe ni wa pekee kwa jina la Yesu. Rikandarabu shikiriandarabu, haleluya. Riga mahaza katapu yegebrizo mahandarabu rakamando riba shakata ranarabu, haleluya. Karadiambo redebrizota mahaza rikipahaza mando labrazota mando rege bahaza manda rakate rikipahaza ha, in the name of Jesus our Father, tunakuomba Bwana ragabu, fanya matengenezo ya Bwana ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ria kamanda, haleluya. E Bwana, wewe Bwana wa maisha yetu, kamando robo shaka, e Bwana wangu na Baba yangu, ukituongoza katika kila hali katika ulimwengu huu Mfalme, e Bwana wangu na Baba yangu, ukitutunza katika mikono yako wakati wote, kwa jina la Yesu. Handori kabahanda regebrutapa yeketaposhaka, haleluya. E Bwana Yesu Kristo, Bwana ukatufanyia matengenezo mpaka tufike kwako, katika jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Nani mwingine kama wewe Bwana? Katika jina la Yesu Bwana tunaomba neema yako ya pekee, neema yako ya ajabu. Haleluya my God, haleluya wa Father, tunakuomba Bwana ukatufanyie matengenezo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Tupe kukupendeza wewe Bwana, tupe kuishi kwa ajili yako e Bwana, tupe kuishi kwa faida yako e Bwana, katika jina la